Mabadiliko kidogo kwenye sehemu ya masheha katika mkoa wa Kusini Pemba, kwa sababu watu hawa wanagusa maisha ya watu wa kila siku kwa ajili ya kupata huduma. Ni sehemu ya kwanza ya utawala katika nchi yetu. Kwa hiyo wananchi wanahitaji huduma kupitia kwao. Kwa ni vyema tukasema taarifa hii isibakie tu kwa mkuu wa mkoa akatoa, lakini iweze kutoka kwa wananchi ili wafahamu haya ambayo tumeyafanya. Madhumuni yake makubwa, kuna maeneo ambayo yalikuwa yana mapengo kutokana na vifo vya baadhi ya masheha. Mfano shehia ya Msingini tumempoteza sheha wetu karibuni, shehia ya Madungu, lakini pia kwa wilaya Mkoani tumempoteza sheha katika shehia ya Chokocho. Kwa tukasema ili kuhakikisha kuwa kazi zinaenda kule, basi tujaze mapengo hayo. Lakini pia wako ambao wamestaafu, kwa mujibu wa sheria wale wana mikataba ya miaka 5. Kwa tukasema tu waliostaafu, na tukaona kutokana na umri wao na hali yao hawezi tena kuendelea, basi ikawa tumemalizana nao. Lakini pia wapo ambao hawajafika kustaafu kwa maana miaka yao 5, lakini kutokana na hali zao za kiafya, umri na kadhalika, kwa hiyo uwezo wao wa kufanya kazi umekuwa mdogo. Kwa tukasema pia tufanye mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko haya yanakuja kujaza mapengo, lakini na kuongeza ufanisi wa kazi. Wananchi wanahitaji kutatuliwa shida zao, na ngazi ya mwanzo ni ya sheha. Kwa hiyo tumesema tuimarishe kule ili kupunguza mzigo wa kazi kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini na mkuu wa mkoa. Kwa tukasema lazima kule kukae vizuri, lakini pia yako maeneo tunapata malalamiko ya wananchi, tukasema haya yote tuyatizame na baadaye tuje na mabadiliko madogo ili kuimarisha utendaji katika maeneo yetu. Kwa nilisema niwaite kwa ajili ya kuwapa hiyo taarifa, lakini pia taarifa hizi za haya mabadiliko iweze kuwafikia wananchi. Kwa hiyo tumefanya mabadiliko katika shehia 12 katika mkoa wa Kusini Pemba. Tutakuwa na mabadiliko madogo kwa wilaya ya Mkoani kwa shehia 6, lakini pia na wilaya Chake Chake shehia 6 pia. Kwa hiyo nilipenda nizitaje shehia husika pamoja na wateule wapya ambao tumewateua, ili baadaye kwa njia tofauti tofauti mtapeleka hizi taarifa kwa wananchi kupitia social media na utaratibu mwingine ambao nyinyi mnautumia. Nianze na wilaya Chake Chake. Tumefanya mabadiliko katika shehia ya Michungwani ambapo sasa tumemteua ndugu Mohamed Kassim Haji ambaye ndo atakuwa sheha wa shehia hiyo ya Michungwani. Katika Msingini ambapo tumempoteza sheha wetu, kwa sheha wa shehia ya Msingini sasa atakuwa ndugu Mkubwa Ali Kombo. Shehia nyingine ni ya Mbuzini ambapo tumemteua ndugu Fatma Abdallah Kassim ndo atakuwa sheha wa shehia ya Mbuzini. Lakini shehia nyingine ni ya Madungu, kama tunavyofahamu tumempoteza mama yetu pale. Kwa sasa sheha mpya atakuwa ni ndugu Saleh Juma Saidi. Lakini shehia nyingine ni shehia ya Chachani ambapo tulikuwa na mzee wetu pale, kutokana na umri tumesema tumpumzishe. Sasa tutakuwa na ndugu Shafie Khamis Mohamed ndiye atakuwa sheha wa shehia Chachani. Lakini shehia nyingine kwa wilaya Chake Chake ni ya Mkoroshoni ambapo mzee wetu pia naye kutokana na umri tumesema tumpumzishe ndugu Hamis Songoro, na sasa sheha wa shehia mpya ya Mkoroshoni, sheha mpya atakuwa ni ndugu Zuwena Suleiman Salahi. Lakini kwa wilaya Mkoani pia sheha wetu wa Mtambile amekuwa kitandani muda mrefu, kwa hiyo tumesema tufanye mabadiliko sasa, sheha mpya atakuwa ni ndugu Mafunda Bakari Faki. Shehia nyingine ni ya Ng'ombeni kwa wilaya Mkoani ambapo tulikuwa na mzee wetu pia naye kutokana na umri, sasa sheha mpya atakuwa ni ndugu Abbas Mohamed Rajab.
Shehia nyingine ni ya Chokocho ambayo pia sheha wake alifariki. Kwa hiyo sheha mpya sasa atakuwa ni Makame Pandu Makame. Shehia nyingine ni ya Dodo kwa wilaya ya Mkoani ambayo sheha mpya sasa atakuwa ni ndugu Ridhiwan Asa Omar. Shehia nyingine ni ya Kukuu ambayo sheha mpya sasa atakuwa ni Idrisa Hamadi Juma, na shehia ya mwisho katika wilaya ya Mkoani ni shehia ya Shidi ambapo sheha mpya atakuwa ni Shumu Abeid Salim. Kwa hiyo hawa ndio masheha wapya ambao tumewateua kwa mujibu wa sheria yetu ya tawala za mikoa, sheria namba 8 ya mwaka 2014 ambayo inampa mamlaka mkuu wa mkoa kuteua masheha, watalazimika kula kiapo. Kwa hiyo siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 saa 3:30 asubuhi tutakuja kuwalisha kiapo cha utii, lakini pia cha kusimamia majukumu yao, kuhakikisha kuwa wanafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria iliyowaweka. Kwa hiyo taarifa fupi ni hiyo, tunataka tuifikishe kwa wananchi wafahamu kuwa tumefanya mabadiliko hayo katika maeneo yao mbalimbali, hasa katika shehia ambazo zimeguswa na haya mabadiliko. Nilitaka niyaseme hayo kwa sasa, mengine tutakuja yasema na wao yanayohusu kazi na utendaji katika maeneo mbalimbali ya shehia zetu, kwa sababu kama nilivyosema, wao wana nafasi kubwa sana katika maendeleo ya nchi hii. Wana nafasi ya kuibua changamoto, wana nafasi ya kutatua changamoto, wana nafasi ya kuripoti changamoto katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo kuwepo kwao na msaada wao ni mkubwa sana. Sasa tumesema tutakuja zungumza nao pia. Kwa hiyo wakati wa kuwapisha kuna maelekezo tutapeana nao, kwa wale waandishi watakao kuwepo pia mtaendelea kutusikia. Baada ya kusema hayo, mimi nitaka nikomee hapo, niwashukuru sana. Kama kutakuwa na lolote basi